Mtazamaji, karibu sana popote uliko na unaendelea kutazama taarifa mbalimbali. Karibu sana ni kusimulia yale ambayo yameendelea kujiri, lakini pia kumeke headline katika mitandao ya kijamii. Hii ni Bio Media na mimi ni Official Rose D. Na story ni kwamba Diva wa pale Wasafi amevunja ukimya, amjibu mwanadada Mange kuhusiana na issue ya kuitwa mgumba, atoboa siri pia kuchukiwa na watangazaji wenzie. Mambo yamekaje katika hili? Basi unaambatana na mimi mpaka tamati. Usiache kusubscribe, kushare, lakini pia kucomment. Ni katika sekta ya burudani na vyombo vya habari nchini Tanzania imeendelea kushuhudia matukio ambayo yanavuta hisia za mashabiki, hususan pale ambako inahusisha mahusiano ya watu maarufu. Labana, hivi karibuni gumzo kubwa limeibuka mara tu baada ya mtangazaji maarufu wa kituo cha habari Wasafi TV kujitokeza hadharani na kufunguka kuhusu kuvunjika kwa mahusiano yake na wafanyakazi wenzake waliokuwa karibu naye kazini. Ni kupitia maelezo ambayo yalitolewa mbele ya waandishi wa habari, mtangazaji huyo aliweza kueleza kuwa uamuzi wa kuvunja mahusiano haukuwa mwepesi, lakini ulitokana na sababu nzito ambazo zilipelekea kushindikana kuendelea pamoja. Lakini pia alisisitiza kuwa mahusiano ya kikazi na ya kimapenzi yanapochanganyika, basi mara nyingi huleta changamoto kubwa sana endapo pande husika hazitakuwa na mipaka iliyo wazi. Na katika maelezo yake, mwanadada Diva aliweza kugusia swala zima la heshima, mawasiliano pamoja na uaminifu kama nguzo muhimu zilizotikiswa ndani ya mahusiano hayo, na anaeleza kuwa licha ya jitihada za kurekebisha hali, mazingira yalibadilika na kupelekea kila mmoja kuchukua njia yake. Lakini kauli yake hiyo ilionekana kugusa hisia za wengi, hasa mashabiki waliokuwa wakifuatilia ukaribu wao kwa muda mrefu. Taarifa hizo zimezua mjadala mpana sana mitandaoni, ambapo baadhi ya mashabiki wameonyesha kumuunga mkono mtangazaji huyo kwa ujasiri wake wa kusema ukweli hadharani, huku wengine wakitoa wito kwa upande mwingine ama kwa pande zote kuheshimiana na kuepuka lawama zisizo lazima. Lakini pia wapo ambao walitumia nafasi hiyo hiyo kujadili changamoto za mahusiano sehemu za kazi, wakisisitiza umuhimu wa weledi na mipaka ya kitaalamu. Lakini kwa upande wake sasa, mtangazaji huyo aliweza kuweka wazi kuwa hana chuki binafsi, bali anachofuata ni amani ya moyo wake na mazingira salama ya kazi. Na anaongeza kwamba anaamini kila kinachotokea kina sababu, na wakati mwingine kuachana ni njia ya kujilinda kisaikolojia na kitaaluma pia. Na kauli yake mwanadada Diva kwamba sina chuki na mimi, ilionekana kuwa ujumbe wa kutuliza hali na kuondoa tafsiri za uhasama. Tukio hili, mtazamaji, linafunua kwa kina kabisa namna maisha ya watu maarufu yanavyokuwa chini ya macho ya umma, ambapo kila hatua inayofuatiliwa na kujadiliwa kwa makini kabisa. Licha ya umaarufu, changamoto za mahusiano hubaki kuwa za kibinadamu kama zilivyo kwa watu wengine, na somo kubwa ambalo linajitokeza ni umuhimu wa mawasiliano ya wazi, heshima na kujua lini ni wakati wa kusonga mbele. Kwa ujumla, kauli ya mtangazaji Diva imeongeza mjadala chanya kuhusu mahusiano, kazi na afya ya akili katika tasnia ya burudani, na mashabiki wengi wanasubiri kuona namna ambavyo wahusika wote wataendelea na safari zao za kikazi, huku wakitarajia busara, amani na mafanikio zaidi katika hatua zinazofuata. Lakini pia ikumbukwe kwamba dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi aliwahi kuingilia pia kwenye trending na mtangazaji huyu huyu Diva the Boss baada ya kuonekana kuiongelea hali ya kukosa mtoto kwa mtangazaji huyu wa Wasafi. Kwa hiyo hiki alichokiongea Diva kuhusu kuchukiwa, wadau wamedai pia huenda Diva ameongea haya kama jibu pia kwa mwanadada Mange Kimambi. Sasa hatujui maoni yako mtazamaji wetu katika hili. Unafuatilia Bio Media, endelea kutuandikia kwenye comment section juu ya hili la Diva kuchukiwa na watangazaji wenzie. Unadhani pengine nini haswa tatizo? Mara tu baada ya kudondosha comment yako chini hapo, tuweze kuiangazia kwa uzuri kabisa kwa wakati mwingine. Hope mwanzo enjoy. Till next time, bye bye.